Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali. Tuko hapa na tunahakikisha kwamba tunakupatia taarifa zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi sasa tunaangazia usajili, dirisha kuu hili la usajili kabla ligi haijaanza. Vilabu vinapigana vikumbo sasa kuhakikisha kwamba vinakwenda kusajili wachezaji mbalimbali ambao inaona kwamba ni wachezaji muhimu sana. Sasa leo tuko na mchezaji huyu anaitwa Aziz Ki, moja kati ya majina ambayo yanatamkwa sana na wapenzi wa mpira nchini Tanzania, lakini pia na mashabiki wa Dar es Salaam Afrika. Mchezaji huyu ambaye anarejea anakuja hapa nchini Tanzania na kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, ambapo sasa rasmi Yanga imemsajili mchezaji huyo. Ni swala la muda tu kumtangaza, lakini tayari mchezaji huyu amekwisha kusaini mkataba miaka miwili na ameshuka jana usiku akitoka kwao huko nchini kwao na kuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Sasa tumepita hapa kwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, yeye ameposti video ya Aziz Ki akiwa anapiga bonge la bao na huku akisema kwamba wenye kisukari, pressure, propaganda, pepopunda, kifaduro sugu, kimbingwa, kidenguzi na maradhi mengine yanayofanana na hayo, chonde chonde leo wasishike simu zao. Wananchi wana jambo lao, nchi na vyombo vyote wapo tayari kusikia toka Yanga Afrika, msije kusema hatujawaambia. Anga la ulimwengu na ardhi yake pamoja na watu wake wanaongojea jambo kuu, wanasubiri ujio wa mfalme, ujio wa Messi wa Afrika. Ndio wananchi, laleni mchana au jioni, maana hii leo ni zaidi ya midnight. Na nyie mafurugobe, Panadol mbili haziwatoshi, mezeni dozani moja kila mtu. NB, tunaomba madaktari wote nchini pamoja na waguzi wao wasilale. Inawezekana leo ndiyo siku itakayo zalisha maradhi mengi zaidi ya moyo kuliko siku yoyote kwa mwaka huu. Mkinuna natuma midoli yenu ikilembua macho. Haya ni matambo za Haji Manara akizungumzia hiyo kwamba Dar es Salaam Young Africa sasa Dar es Salaam Young Africa sasa wako tayari kusimamisha dunia. Bila shaka ni swala ambalo nimekwambia kwamba Aziz Ki anajiunga na Yanga na hii haina ubishi na anatambulishwa rasmi. Told on authority that Stephane Aziz Ki will be announced today. Huyu ni jamaa anaitwa Miki, naye akieleza swala hilo hilo. Kwa hivyo sasa rasmi Aziz Ki anajiunga na Dar es Salaam Young Africa. Aziz Ki anajiunga na Dar es Salaam Young Africa, na hizi ni taarifa za uhakika kabisa ambazo sisi tunakuletea hapa Real Media. Kwa vyombo vya habari mbalimbali vimeandika swala hilo na kwamba Aziz Ki anajiunga na Dar es Salaam Young Africa. Kwa sasa hakuna kipingamizi tena, hakuna kipingamizi na swala tu la kusubiri nini ambacho kitajiri, ni muda gani ambapo mchezaji huyu atatambulishwa, lakini tayari atajiunga na Dar es Salaam Young Africa. Amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili tayari. Mkataba wa miaka miwili ameshasaini tayari Aziz Ki. Kwa hiyo kishatua tayari katika viunga vya Jangwani, ni kusubiri kutambulishwa tu. Mpaka sasa ninachokwambia, Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo watu wengi walitegemea hilo kutokea na ndo hilo ambalo limeweza kutokea. Kwa sasa tusubiri kuona nini kitajiri, lakini tayari mchezaji huyu amekwisha kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africa. Huyu ni Aziz Ki.
Si mwingine ni Aziz Ki. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini tayari taarifa zinazokupatia hizi ni za uhakika kwamba Aziz Ki sasa amekwisha kusaini mkataba wa miaka 2 na Dar es Salaam Young Africa. Kwa sasa anasubiri kutambulishwa muda wowote kuanzia hivi sasa Aziz Ki atatambulishwa, lakini taarifa hii tumekuletea kwamba Aziz Ki tayari ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hilo halina ubishi, kama unabisha basi okay, baki hivyo hivyo, lakini tayari Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Sasa tunakuja na historia fupi tu. Aziz Ki ni nani? Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye yeye huyu alikuwa anachezea klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Alionekana kwa mara ya kwanza ambapo Simba walicheza na ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ambapo mchezaji huyu alionekana kwa mahiri mkubwa, ambapo Simba iliweza kushinda bao 3-1, ambapo goli moja lilifungwa na Aziz Ki hilo la ASEC Mimosas. Lakini pia jina lake kamili anaitwa Stephane Aziz Ki, amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 3 1996 na miaka 26. Place of birth Abidjan, nchini Ivory Coast. Urefu wake ni 1.80 mita na futi 6 kwa inchi 11. Position yeye anacheza kama midfielder. Lakini pia aliwahi kucheza klabu ya Royal Vallecano nchini Spain. Cheza klabu ya Royal Vallecano nchini Spain. Huyu ni Aziz Ki, ni midfielder huyu, lakini pia midfielder huyu amezaliwa nchini Ivory Coast lakini ni raia wa Burkina Faso. Raia wa Burkina Faso. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanawaniwa sana na Yanga, lakini sasa tayari hakuna ubishi tena. Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Afrika na tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 2. Kwa hivyo baada ya hapo tutakwenda kuangalia pia magoli yake ambayo ameweza kufunga. Pia tutakuwekea uweze kuona mchezaji huyu ni mfundi kweli kweli, mahiri, mchezaji mdogo, anafanya mpira uwe rahisi, mpira uwe mwepesi. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa. Sisi tunakutakia siku njema, lakini tunakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya taarifa zaidi. Lakini ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili uweze kuweka notification on. Ukishaweka notification on, basi taarifa yote ambayo tunakupatia utakuwa unaipata moja kwa moja kwenye simu yako kupitia ujumbe mfupi. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV, na Facebook pia hatuko nyuma, tuna group pale, lakini pia tuna page ambazo zote tunatumia jina la Real Media. Unaweza ukatuandikia maoni yako pale, tunayapata moja kwa moja. Sasa hivi ni kumsubiri tu Yanga waweze kumtambulisha Aziz Ki, lakini tayari mchezaji huyo amekwisha kusaini mkataba miaka 2 na tayari ameshatua nchini na tayari ameshafika ofisi za Dar es Salaam Afrika pale mitaa ya Jangwani. Kwa hiyo sasa ni kusubiri tu yeye kutambulishwa, lakini taratibu zote zimeshakamilika, ni wao kumtambulisha kwa wananchi. Lakini kama nilivyokuambia pale Manara aliposema kwamba watu wenye pressure, watu wanaoumwa, ni bora wakazima simu zao, kwa sababu taarifa hizi zitawaumiza, kwa sababu tayari mchezaji huyu